Yes, mambo vipi mda mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu? Kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayosumbua mtaa. E bana, aliyoko mbele yako ni Mama Salama bana. Mama fulani hivi saizi ni ana kauli mbiu yake anasema timua timua. Mama wa kuwatimua, mama wa kuwafukuza, saizi hataki mtoto. Watoto wa hiari wote amewakataa. Mama Salama kwema?
Kwema.
Safi.
Safi.
Mbona sisi tunaona kama sio safi?
Kwa nini?
Hii timua timua imekaa vipi?
Hii sio timua timua. Tena ndani ninavyomtimua Hasani na kumtimua labda Husna kama nitaonana naye, nafsi inaniuma. Kwa nini nasema nafsi inaniuma? Kwa sababu ni watu ambao nilishawaweka ni kama watu wangu wa karibu.
Wanao.
Wanangu. Hasa yule anayekuja mimi kunitishia na kuniweka roho juu kana kula tambi ndo anayenifanya mimi niwatimue. Ina maana mimi nikikataa ukaribu nao, kama wao wangekuwa wanajielewa, wangekuwa wanaikubali ile timua yangu. Si unanielewa? Badala ya hapo tukawa tunaishia kuwasiliana kwa njia ya simu tu ili kumridhisha yule kigagula. Umeshanielewa eh? Mpaka sasa hivi ninavyokuambia hapa naoma hilo. Nasema mwenyewe najipa moyo labda hali ya hewa. Na mafua hayo najipa moyo labda hali ya hewa, unaweza kuta ule bibi kashaanza vimbwanga vyake. Si unaelewa? Kwa sababu mambo kuzidiana. Ehe.
Kwamba hii timua timua unatimua sio kwa kupenda.
Sijapenda, ila mama yake Hasani ndo amenifanya nifanye hivi. Kwa upande wa Latifa naiona kama imekaa sawa. Kwa sababu bado sosi alikuwa ni yeye. Umeshanielewa vizuri eh? Kwa sababu gani sosi alikuwa ni yeye? Yeye angeendeleza urafiki wake na mama Hasani, mimi kwangu isingekuwa eka eka. Ushaelewa eh? Lakini yote akasababisha Latifa. Lakini angekuwa mimi na kama vile na mama Hasani bado tulikuwa tunajibizana kawaida, maisha yanaendelea, wakina Hasani mambo yao yanaenda vizuri. Lakini huyu kidudu mtu aliyokuja kwangu ajiseme yule ndugu wifi yake anasema njiwa manga.
Alikuonya kabisa.
Njiwa manga nimekaa kuna saa maneno yake yananiingia. Kwa hiyo nimeona huyu Latifa huyu kumfukuza ni sawa.
Kwa maana ni safi kabisa.
Kwa Latifa ni sawa. Hawa wengine ndo astaghfirullah, Mungu anisamee, naumia.
Unaumia.
Naumia kwa sababu gani? Ni washakuwa kama wanangu, watu wangu wa karibu, wakiwa na jambo lao wananishirikisha, nikiwa na jambo langu nao washirikisha.
Kama mzazi.
Kama mzazi.
Na wanaomba hadi na ushauri.
Kila kitu.
Na unawashauri.
Na ndio maana nikamwambia kwenye harusi siachi kuja.
Na michango umechangisha.
Nimechangisha na imechangwa na bado na hata na mimi nimejitutumua, nimelipa na pesa zipo jamani.
Na pesa zipo. Na madera mshashonesha.
Na ndo naenda kuchukua mzigo leo. Huyo huyo mwanakamati anatoa hela nusu, watu wakachukulia mizigo.
Aisee.
Ina maana mzigo wa madera ulete faida kwenye nini? Kwenye harusi. Ehe.
Lakini kwa jinsi hali ilivyo, kuna lolote linaweza likatokea, harusi ipo kweli?
Kwenye swala la harusi mama Hasani asijidanganye. Kwa sababu lile jambo linapangwaga na Mwenyezi Mungu. Siwezi mimi kulipangua. Umeshanielewa vizuri? Jambo siku zote linalopangwa na Mwenyezi Mungu hatuwezi kulipangua. Na kwa nini Hasani afanye zina wakati mwezi wa toba huo hapo? Lazima afunge ndoa. Yaani kwenye ndoa mama Hasani piga huwa garagaza. Niwe naongea nao, niwe siongei nao, labda nikwambie tu. Ndoa inafungwa. Na leo naenda kufuata mzigo wa vijola, ujue kwamba mimi 2 in 1. Mzigo wa vijola naenda kuufuata. Na kijola tutakiposti ukione.
Kwa leo mzigo unaenda kuufuata.
Pambe hatari.
Sasa anyway, tuanzie hapo kwa Hasani. Hasani ana wewe unavyohisi yule kijana atakuchukuliaje baada ya wewe kumfukuza, kumwambia aondoke kabisa ni?
Nimekwambia mimi wale kama wanajielewa wangekuwa wanaongea na mimi kwa njia ya simu. Umenielewa vizuri eh?
Aya.
Ndio maana nimemwambia Hasani tempa sina leo. Angenikuta ndo siku ile nishamtimua Latifa, yeye ningemuunganishia maneno mengi. Lakini kakaa katulia, kaja siku ambayo sina vibe, sina hasira, nimekaa hapa na tafakari mambo yangu, yeye ndo anaingia.
Na umemtafuta sana.
Siku nilikuwa napishana naye kabla Barnaba na Lina. Yeye akienda huku mimi naenda huku. Yeye akipita huku mimi nimetokea huku. Basi eka eka, mambo yenyewe kupishana.
Na ujumbe wanaachiwa pale kijiweni.
Anaambiwa mamako amekuja siku ya kwanza kwanza hapa alikuwa na hasira. Kweli siku ya kwanza ningekutana naye, hata vibao ningemkata. Kwa sababu naona ili jambo analisababisha yeye. Laiti pia angenikubalia mwanzo kumpa tu ile huduma ule dada, haya mambo ya kufuatana fuatana mimi na yule dada angekuwa hayapo. Umenielewa vizuri?
Lakini mbona alisema anahudumia?
Jamani, yule dada angekuwa anapewa huduma asingekuwa ananisumbua.
Ingawa naye ndo kama hivyo tunavyosema ni njiwa manga, akaye afanye maisha yake. Na nimemtimua sasa hivi hata naishi kwa amani. Heka heka zimeisha.
Sasa Hasani kule nako alipoenda amefukuzwa na mama yake.
So unaona sasa?
Taarifa unazo?
Ina maana wale mama shida yake nilichogundua alikuwa anataka amweke Hasani katikati hata apagawe, achanganyikiwe kwa sababu hana kampani. Na mimi hilo silitaki. Hata Mwenyezi Mungu atanihukumu kwa hilo, jamani, silitaki. Acheni tu mniite mnafiki, mniite njiwa manga. Lakini kwa hilo hiyo ndoa isipofungwa hata Mwenyezi Mungu atanishtaki kwa sababu nilikuwa navipeleka.
Mama amemkataa.
Mama ndo nakwambia nia yake ilikuwa ni anigombanishe mimi na Hasani, alafu yeye amtimue Hasani. Atamweka kwenye hali gani kama sio hela hali ya juu juu? Maana alikuwa anataka kumweka kwenye hali gani?
Sasa kama mama amemkataa, tuanzia hapa, endapo ikitokea Hasani amerudi sasa kwako na ameondoka amekasirika kwa kweli Hasani, na hata tulivyoongea naye Hasani amechukia sana.
Hawezi kumkasiri.
Mama amemkataa hadharani, anakuambia wewe sio mwanangu niliyekuzaa, wewe sio mwanangu, sikutaki, na amemfukuza in short. Sasa kama ikitokea Hasani akarudi hapa nyumbani kwa mama Salama, upo tayari kumpokea?
Yaani ndio maana nimekuambia hivi kitu kimoja, unakuwaga nawe mwepesi wa kusikiza afu mgumu wa kuelewa. Kwa ushauri wangu, na kama utakutana naye kwa siku ya leo, mwambie yule mama kasema mawasiliano yenu yawe kwa njia ya simu ili kumfunika kombe yule nani fisadi.
Utayari upo lakini, na ndio maana tutumie simu kujificha tusionekane.
Ndio huo. Tusionekane kama tuko pamoja.
Tunamuogopa sana mama Hasani.
Ili jambo sio tunamuogopa. Mambo yangu hayako vizuri. Na hata kama saizi nikapewa mlogo, Hasani hana hela kunipeleka kokote. Hana. Umeelewa vizuri? Nimekwambia suni mama mkwe wake anakuja. Hana hela ya kunipeleka kokote. Mpaka sasa hivi anatafutiwa yule mama nauli. Na hapo ni hapo karibu tu. Ni Mzigua yule, ni hapo Tanga tu. Lakini nauli natafutwa mpaka kama vile anatokea Mwanza analipa milioni.
Tanga si 15,000 tu.
Ndio nakwambia hiyo nauli 15,000 mpaka saizi inatafutwa kwa eka eka. Haya, hiyo nauli mimi hiyo tiba yangu mimi ni saizi nimepewa mlogo. Kwa hiyo ili mimi nisilogwe na yeye asizulike na ndoa yao isiharibike, yeye anitafute kwa njia ya simu. Ushanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo tunakuwa tumemwekea cover yule, haelewi chochote. Anajua hapa hakuna connection na sisi connection tunaiendeleza. Lakini kwa njia ya nini?
Ya simu.
Hata Husna akaja kwangu saizi akaniletea kelele chake akaja mimi namtimua. Alafu yeye ndo atafika kwa atakata elezana na mume wake.
Kwa ila kwa jinsi hali ilivyo saizi hata Husna anaruhusiwa kuja nyumbani kwako.
Hapana.
Haruhusiwi naye?
Natimua. Yaani nikimua mimi nitakuwa niwaletee uchizi. Timua timua timua. Alafu badala ya hapo wao ndo watajua wanafanyaje ili wanipate mimi.
Watakutafuta tu baadaye.
Watanitafuta.
Au sio?
Sasa kaka mama yake kashakataliwa na mama mwingine.